Kwa nini asistahili? Unajua watu wanaangalia talent aliyokuwa nayo, lakini sasa hivi umri unaanza kumtupa mkono. Hawezi kucheza dakika 90 speed ile ile, hawezi. Ila yeye akiingia kwa dakika zake 30 mpaka 25 fundi.
Fundi.
Fundi akiwa dakika 90 hawezi. How to play football, open your eyes, okay now pass. Hiyo ndio ni technique and tactics ndio unazungumza uwanjani.
Sasa
Sio tu kwamba nani aendelee nani asiendelee. Sio kazi yangu.
mchezaji gani?
Katafuta mkuu wa Makolonya.
Hakuna.
Awali Makolonya. Hawataki hiyo chaka camp nyingi, chaka camp ya national team miaka kibao, chaka camp za vilabu miaka kibao. Awali Makolonya.
Jumla. Unadhani labda ni kipi ambacho kinasababisha migogoro mpaka hivi sasa, ikiwa wajumbe tayari wameshateuliwa, wanachama wamechachamaa, wanadai kuwa uongozi bado una migogoro, hawawezi kwenda kwenye usajili ikiwa bado kwenye bodi bado hakuko vizuri? Kwa hiyo unalizungumzia vipi hili?
Mimi bado sitaki kuongelea sana mambo ya uongozi kwa sababu gani? Mimi sio kiongozi. Mimi niliacha mpira nikawa kocha wa mpira. Unaelewa? Mambo ya Simba bwana, mimi ndo waachia wenyewe Simba wenyewe kwa sababu gani? Watu wakashajiuzulu na watu wamerudishwa tena madarakani. Sasa mimi niseme nini? Mimi sasa nikisema yote itaonekana kama naita unazi. Sasa kuongelea hiyo.
Ukipewa nafasi ya kuwashauri utashauri
Mimi sio mshauri mimi. Mimi kocha wa mpira. Siwezi kuwashauri sijui Simba kutakuwa vizuri fanyeni hichi fanyeni hichi. Itaonekana mimi kama mchawi tu.
Kama mchawi.
Kama mchawi. Mimi siwezi kusema hayo.
Kipindi unacheza wewe, Simba hawakuwahi kukutaka?
Sijawahi kutokea na Simba.
Hawakuwahi kukutaka?
Ule mpira naweza kusema mimi niko mdogo nafunzwa na mzungu na fimbo Jangwani miaka 13. Victor Stankosko professor ndio alifundisha mimi mpira. Niko na miaka 13 fikiria. Mpaka nakuja baadaye nakuja mpaka kuwa mkubwa mpaka leo kucheza mpaka timu ya taifa. Mimi tukia mbali miaka 13 Jangwani pale.
Unamfahamu Clatous Chota Chama?
Sikia siku namuona kwenye TV.
Kwa kiwango cha yule mchezaji, unafikiri anastahili kuchezea Yanga?
Kwa nini asistahili? Unajua watu wanaangalia talent aliyokuwa nayo, lakini sasa hivi umri unaanza kumtupa mkono. Hawezi kucheza dakika 90 speed ile ile, hawezi. Ila yeye akiingia kwa dakika zake 30 mpaka 25 fundi.
Fundi,
Fundi akiwa dakika 90 hawezi.
unakizungumziaje kiwango cha Feisal Salum Zanzibar Finest ambaye ameonyesha ushindani mkubwa hususan kwenye orodha ya wafungaji, ikiwa akifunga Aziz Ki, Feisal anafunga. Unakizungumziaje kiwango cha Feisal Salum?
Watu wote waambie Feisal mzuri na amekuwa tu kushawishika mapema na kutoka ile timu. Ili kuna watu wamekwenda wamemsuka ndio akaenda kwenda zake Azam. Lakini wewe mtu akikushawishi, kila mtu anaangalia maisha yake, lakini mpira anajua.
Ndio. Mpira anajua.
Anajua mpira.
Aina ya muondoko aliondoka pale Young Africans, unawashauri nini wachezaji ambao wanaondoka kwa namna hiyo kwenye vilabu?
Amesema yote kama mtu anaangalia maisha yake. Siwezi kumshauri mtu yote.
Huwezi kumshauri.
Anaangalia maisha yake, kwa mtu maisha yake akiona pamfai naende tu.
Kwa kuondoka kwa Feisal kwa mgogoro na Yanga ni sahihi?
Sasa hivi kuna anaangalia maisha yake. Sasa wewe sasa hivi kwa mtoto kwa milioni 20, huko na pesa nyingi milioni 5, kwa nini usiondoke?
Ni sahihi.
Nenda.
Hata kama ni wewe unaondoka.
Sio mimi, dunia nzima. Ukishaambiwa neno hela halina urafiki. Yaani mtu unagombana na baba yako mzazi, wewe ni hela kama baba. Baba yako mzazi unagombana naye. Kwa hivyo mimi namshauri tu ufanye sawa sawa.
Simba wamempa thank you Captain John Raphael Bocco. Bila shaka wengi wanamfahamu fantastic captain ambaye amehudumu kwenye kikosi cha Simba baada ya kutoka Azam akaenda Simba Sports Club. Unamzungumziaje John Raphael Bocco kwa mafanikio ambayo ameipa Simba Sports Club mpaka kufikia kuondoka katika kikosi hicho?
Bocco umri ushaenda. Alafu kaheshimiwa, sikapewa kocha.
Ndio.
Sasa hamna tatizo hapo.
Hamna tatizo hapo.
Hamna, si kaheshimiwa bwana.
Thank you Saido.
Na over age. Kwa sababu sasa people kwa Ulaya over age. Kwa hivyo ukiambia thank you na ITK thank you na okay.
Kwa Simba waache wengi pale kwa sababu watu wenye age kubwa wako wengi pale wanaonekana kina Shomari Kapombe.
Viongozi ndio wenye maamuzi, sio mtu kama mimi. Mimi siwezi kusemea viongozi hata akiwa Yanga. Siwezi kumsemea na kiongozi wa Simba simsemei.
Uvai uhalisia wa ukocha.
Mimi nakuwa tu kwamba niko kwenye pitch, how to play football, open your eyes, okay now pass. Hiyo ndio ni technique and tactics ndio unazungumza uwanjani.
Sasa
Sio tu kwamba nani aendelee nani asiendelee. Sio kazi yangu.
mchezaji gani sasa ambaye amekuvutia kwenye msimu huu ulioisha? Sasa ukisema muone sasa, leo bwana na enjoy nikimtazama mchezaji fulani wa kikosi fulani.
Aziz Ki.
Stefani. Kwa yapi makubwa ambayo yanakufurahisha kwa Stephane Aziz Ki?
Kwanza yeye wachezaji wa Tanzania wote wanashindwa kupiga. Alipiga shuti mita 25. Mita 25 alafu anafunga goli.
Sasa Tanzania angalia huku nje ya 18 hawezi kufunga. Sasa yeye peke yake wewe ni kigezo kidogo kikubwa sana. Sasa nje mpaka ndani ya boksi mbali kujaribu. Sasa Tanzania kujaribu mbali, afya hawana.
Afya hamna.
Hawana. Sio na kwa ugali, sio kwa biriani.
Kwani afya ni ugali au
Chakula unachokula. Sasa waulize wachezaji wa Tanzania, nani anakuwa makolonya? Kawatafuta mkuu makolonya.
Hakuna.
Awali makolonya. Hawataki hiyo chaka kempu nyingi, chaka kempu ya national team miaka kibao, chaka kempu za vilabu miaka kibao. Awali makolonya.
Baadhi ya watu wakipaza sauti wakisema kuwa makocha wazawa hawadhaminiwi. Kwa hiyo unazungumziaje hili?
Hasa mimi kweli sio kwamba katika wanaona kama wamesoma nyumbani. Hasa mimi makocha wazawa.
Hawadhaminiwi. Juma Ramadhani Mgunda anahitajika na kikosi cha Coastal Union wana Mangushi ambao wamepata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaweza ukaona Coastal Union wana kocha pale, labda kumrudisha kwa Juma Ramadhani Mgunda kunaweza kuwa ni sababu kubwa ya wao kwenda kupata mafanikio katika huko wanakokwenda shirikisho barani Afrika, aidha waende na kocha yule yule ambaye wako naye mpaka hivi sasa.
Wao wanataka kuchanganya nguvu. Unajua kuna kutaka kuchanganya nguvu, unaongeza kocha aliokuwa naye na Mgunda. Mgunda leo kufikisha Simba robo finali, watu wote wanajua. Na angalia sasa hivi Simba kama yumba yumba, kocha ule ondoka bwana Mr. Mandevu yule kaondoka, lakini ondoka, angalia Mgunda kapambana na timu na mpaka imekuwa imefanya vizuri, kwa sababu watu wanajua tena Simba kama itayumba, haikuyumba.
Tembe pasi kio na sika
Kocha anataka yale matunda yale nao wanayataka kule.
wanataka
Kusudi yeye Mgunda ashirikiane na yule kocha alikuwepo wafanikiwe kidogo, watoka labda robo huko nini waone mafanikio.
safari ya Azam kuelekea klabu bingwa barani Afrika. Wanasema klabu bingwa barani Afrika, anashikika Hashim Ibwe akijiita yeye semaji la CAF na Ahmed Ally akimuita semaji la shirikisho, sio semaji la CAF kama ambavyo anapenda kujiita yeye. Unazungumziaje safari ya Azam katika mashindano ya CAF Champions League?
Azam ndio mtatazama kwa mwaka huu, kwa sababu Azam wanaanza waangalie robo wafikaje hata mwaka mmoja. Wao waangalie kama wataka nyumbani kwao watapambana, ukienda nje wanapigwa. Wakitoka nje watapigwa. Sasa nataka kuangalia safari hii, je, watakuwa na timu ile strong ya kuweza kufika hata robo? Mpaka ile kama ndio kwanza akipita ndio pili ameshatoka. Mechi zote waangalie. Azam wanaweza kutamba nyumbani, lakini mechi za kugombania vikombe wanakuwa wanashindwa, hawawezi.
Sasa hivi wameonyesha nia na wameweza kushusha majembe mapema mapema tu na kuzidi kuboresha kikosi kuwa bora zaidi. Inaonekana wana nia, wameitafuta nafasi ya pili kwa udi na uvumba kushindana na wanarunyas wekundu wa Msimbazi Simba, na wamefanikiwa, imewapa tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya CAF Champions League, na wameonyesha nia na dhamira na kuweza kushusha majembe zaidi ili kuboresha timu imara ili kuweza kupata mafanikio na kufika mbali kwenye mashindano ya CAF Champions League.
Mimi nakataa, hawezi kufika mbali.
Hawezi kufika mbali.
Hawezi. Sema tujitahidi raundi ya kwanza apite, labda raundi ya pili, kila raundi ya tatu. Miguu chali. Sio kama nawachukia. Wao wanacheza sana mechi za ndani, mechi za nje wanakuwa hawa.